Bwana, wanasema hii ni Ubaya Ubwela kutokea hapa hapa maeneo ya fulani hivi ya jiji la Dar es Salaam. Niko naye dada Ubaya Ubwela akiwa amependeza kabisa na uzio wake wa mnyama ambao ni uzi wa kimataifa. Kwanza mnatamba sana wana Simba na uzi wenu wa kimataifa eh?
Uzi wetu mzuri.
Eh?
Uzi wetu mzuri.
Nzuri eh? Na bado mnautumia.
Na bado tunautumia, tutaendelea kuutumia.
Wacha eh.
Kwa sababu naamini nusu finali tunafika.
Nusu fainali mnafika sio kama wale.
Wale wameishia makundi.
Eh?
Haiwezekani, sisi hatuwezi kuishia robo safari hii.
Wanasema hasira zao za kuishia makundi watamalizia kwa wekundu wa Msimbazi Simba tarehe 8. Wewe unakubaliana nalo hili?
Sio kweli, siwezi kubaliana tarehe 8, naamini Simba sasa hivi tunashinda.
Eh?
Tunashinda tarehe 8.
Jeuri.
Tuna wachezaji wazuri, hapo wachezaji wetu ni vijana.
Eh?
Kwa hiyo tarehe 8 tuna uhakika wa kushinda.
Tarehe 8 mna uhakika kushinda.
Ndio.
Au ndo Volcano anakupa jeuri?
Wewe unasema nina Mpanzu na Kibu Dennis. Unafikiri yule mwana anaweza kumkaba Kibu Dennis au nani Mpanzu? Sio kweli.
Eh?
Haiwezekani, haiwezekani.
Ah, we acha bana.
Haiwezekani.
Volcano kwanza tangu amekuja Simba wewe unamuonaje?
Mpanzu ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anavutia na unadhani mwenyewe unaona anaondoka na kijiji. Anaondoka na kijiji. Naamini tarehe 8 kuna wale wazee watatapika uwanjani.
Ah.
Kweli.
Watatapika uwanjani. Bana, wanatamba ujue huko wanatamba, wanasema ni washazoea kuifunga Simba na tarehe 8 ni mwendelezo.
Kwa dabi iliyopita wamshukuru Kayoko. Bila Kayoko ile dabi ilikuwa tumewapiga goli nyingi sana, ila kwa sababu Kayoko alicheza namba zote, tulikuwa hatuna jinsi.
Dabi hii yuko Arajiga.
Naamini atatendea haki. Atatendea haki mchezo na ataamua maamuzi yaliyo sahihi, na ndio maana na uhakika wa kushinda.
Eh? Bana
Kabisa. Ushauri wangu mimi afate sheria za mchezo, achezeshe haki, kwa sababu dabi ni mechi kubwa na inaangaliwa tuseme Tanzania nzima na Afrika. Kwa hiyo achezeshe kimchezo, asiangalie, yani asiweke upendeleo wa timu hii wala timu hii, yeye aende haki kwa haki, mshindi atapatikana.
Mshindi atakayepatikana utakuwa radhi kama atachezesha kwa haki.
Yaani kama atachezesha kwa haki, mshindi atakapatikana, mimi nitakuwa niko radhi. Nitaridhika na matokeo.
Wewe unaambia nini wana Simba wenzako?
Naambia wana Simba waje kwa wingi kuisupport timu yetu uwanjani tarehe 8, ushindi upo. Wajitokeze kwa wingi tu, yaani tuwashinde wenyeji wetu. Sisi ni wageni, ila wageni tuwe wengi kuliko wenyeji. Naamini ushindi utapatikana.
Bana, unavyoongea yani umetulia, umepoa na unajiamini.
Najiamini, nina kocha mzuri na wachezaji wazuri, wao lazima nijiamini. Nadhani unamuona Mukwala, umemuona, lakini Arusha umemuona Mukwala mambo yake.
Aishi. Mukwala wewe. Striker goal, striker refu kama goli.
Ref. Yaani nadhani umeona. Yaani ile ni robo tu, japo hapati nafasi sana, lakini nadhani umeona.
Kwa hiyo zile goli tatu alizofunga sasa hivi ana goli 8, anasema ni robo tu ya uwezo wake.
Hapo ni robo kwa sababu tunaangalia dakika alizocheza na goli alizofunga na muda aliokuwa anacheza, unaona kabisa huyu ni mchezaji gani. Kala kama angekuwa anapewa dakika nyingi kama yule striker wa jirani, sasa ingekuwa ni mambo mengine.
Sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine.
Yaani sasa hivi kabisa tulikuwa tunajua kabisa Mukwala ndo mfungaji bora, kiatu chake kile pale, lakini kwa sababu dakika anazocheza na magoli alionayo ni striker mzuri.
Ni kama hivi anamsumbua kichwa Fadlu kufikiria huko Ateba huko Mukwala.
Ni kweli, lakini sasa kocha anatakiwa wote anawaangalia dakika za kuwachezesha.
Ndio.
Sababu wote ni wachezaji wetu na wote ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo anatakiwa kocha akiwa anawapanga, anaangalia kama mechi hii kampanga huu, mechi hii anampanga mwingine, ili tujue hatima yao mwisho wao wanakuwa wanafikia wapi.
Aisha Kiumbe ndio wewe, si ndio?
Ndo mimi.
Ah bana, mbona umepoa leo je, sijakuzoea hivyo.
Ndo mimi. Saum.
So lakini wanasema funga ni afya bana.
Funga ni afya na ni ibada.
Da, bana mimi nikushukuru sana.
Asante sana.